Mungu anatuonyesha kupitia Zaburi ya 121 mstari wa 6 kwa jua na mwezi ni silaha zinazoweza au zinaweza kupigana upande wako au upande wa adui. Kwa sababu gani? Ngoja tusome Zaburi ya 126. Zaburi ya 121 mstari ule wa 6, Biblia inasema, ngoja nianzie mstari wa 5. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Na ameanza kuombea ngoya kwa habari ya Bwana ndiye mlinzi wako. Oh. Afu anasema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Okay, kama Mungu aliumba jua, aliumba mwezi, aliumba jua litawale mchana, mwezi wakati wa usiku. Ina maana kama Biblia inasema jua halitakupiga wakati wa mchana, uwe na uhakika jua kuna namna linaweza likakupiga. Nasema hivi, anaposema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku, maana yake ni hii. Ina maana kuna kipindi jua linaweza likampiga mtu, kuna kipindi mwezi unaweza ukampiga mtu. Linakuwaje? Linakupigaje? Linakuwa kinyume nawe, na ghafla unashangaa mambo yako yanaanza kuharibika, na haliwezi from nowhere tu likaanza kuwa kinyume nawe. Lazima kuna mahali kunakuwa kuna shida. Kama Joshua alisema alilisimamisha jua, ujue kuna mtu anaweza akaenda kama wewe hujui, akasema jua nalimpige, jua nalimpige, awe mtu asiye na kikao. Unashangaa biashara kuch, ndoa kuch, watoto kuch, yani kila kitu kinaharibika. Maana yake nini? Jua linakupiga, jua haliko upande wako, mwezi hauko upande wako. Mwezi kwa sababu umewekwa kwa ajili ya nyakati, unashangaa ghafla it's like nyakati zako zinasimama, mambo hayaendi. Ukigusa huku kumenyamaza, huku kumenyamaza. Jua, mwezi umesimamisha nyakati zako. Acha Mungu aachilie maarifa ndani yetu.